Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani yaweza kuja kwa kurudia rudia mara nyingi maagizo au mafundisho. Waingereza wanasema auto suggestion. Inaweza kuwa kweli au uongo ambao ukirudiwa rudiwa mara nyingi unaweza kuaminiwa. Kwa hiyo watu wengi wana imani zao potofu kwa sababu ya mafundisho na kukaririshwa kwa muda mrefu. Lakini kwa vile tunayo imani iliyothibitishwa, tuna wajibu wa kuirudia siku zote. Imani ya kweli ni ile imani iliyo na uthibitisho wa kisayansi au wa kihistoria. Kwa mfano, tunayo Biblia ambayo ni historia ya watu wa Mungu, na tunayo maagizo ya kisayansi ambayo yamethibitishwa. Kwa hiyo imani yetu ya mambo ya afya imethibitishwa na neno la Mungu na historia na utafiti wa kisayansi. Kwa mfano, hapa tunaona urefu wa maisha kabla na baada ya gharika. Tunaona kwamba watu walipoanza kutumia vyakula vya nyama, urefu wa maisha uliporomoka kutoka karibu miaka 1000 mpaka kufika siku hizi miaka 70. Lakini pia utafiti wa sayansi unatuonyesha kwamba watu wanaokula vyakula vya mboga mboga kama Japan, vifo vya magonjwa ya moyo ni vichache sana. Lakini hata kusini mwa Europa kama Italia na Ufaransa, vifo ni vichache kwa sababu watu hawa wana matunda mengi na wana mwanga wa jua kuliko wale wa kaskazini. Lakini pia tuna visababishi vikuu vitatu vya magonjwa ya moyo ambavyo ni kuvuta sigara, lehemu kwenye damu na presha ya kupanda. Kwa hiyo imani yetu katika kufundisha watu mambo ya afya imethibitishwa na Biblia, imethibitishwa kihistoria na kisayansi. Lakini duniani kote msongo wa mawazo ni ugonjwa wa nne kwa wingi, ila wengi hawatibiwi. Huu ni ugonjwa ambao unaweza kuugua sana kwa kuwa unaweza kupungua kwa kuwa na imani ya Mungu. Ugonjwa wa mawazo. Ugonjwa huu hupelekea waliozidiwa hata kujiua au kujinyonga, na wengine hata kuua wenzao. Lakini ni kati ya asilimia 30 tu na 50 ya wagonjwa hawa wa msongo wa mawazo ambao wanatibiwa katika nchi zilizoendelea. Hapa Tanzania hatuna uthibitisho wa utafiti kujua ni wagonjwa wangapi wanaugua msongo wa mawazo. Lakini ugonjwa huwapata matajiri na maskini, wanawake na wanaume, watu wa mjini kwa miji mikubwa na watu wa vijijini, na kwa nchi tajiri na nchi maskini. Ugonjwa huu tunaita depression au msongo wa mawazo unaua watu wengi duniani ambao wanajinyonga. Mtu akijinyonga, tusiseme ni mhalifu, tujue ni ugonjwa ambao usipotibiwa unaishia mtu kujinyonga.
Asante. Lakini sifa sasa za hawa watu ambao wanamwamini Mungu, huu msongo wa mawazo unakuwa unawaathiri kwa kiasi kidogo kiasi gani, au unakuwa na wao unawaathiri kwa kiasi kikubwa tofauti tu, au ni sawa na wale watu ambao hawamwamini Mungu wako sawa na wale ambao wanaomwamini Mungu, au kuna tofauti gani?
Sulemani Mfalme Sulemani katika Methali 17:22 anasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali moyo uliopondoka huikausha mifupa. Yaani kukausha mifupa ni kwamba inaleta kifo.
Amen. Amen.
Sababu kuu ya ugonjwa huu ni saikolojia, mawazo hasi juu ya mhusika mwenyewe, juu ya maisha ya baadaye, juu ya umaskini, juu ya upweke na juu ya hatia, ambacho kingeweza kipata ufumbuzi kwa kumwamini Mungu.
Amina.
Kumwamini Mungu huleta amani, huleta nguvu ya kusamehe, huleta upendo nyumbani, huwezesha ushindi kwenye kukata tamaa, huleta tiba kwa mambo yasiyowezekana.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Watu wanaomwamini Mungu wanayo afya nzuri ya kisaikolojia, yani afya ya akili, hupona magonjwa kwa urahisi zaidi. Hata magonjwa mengine ya moyo, ya kisukari yanapona kwa urahisi zaidi kwa wale walio na imani kwa Mungu. Na wanao wasiwasi na msongo ni mdogo, na pia hawatumii madawa ya kulevya, na ndoa zao hazina matatizo mengi. Kumtegemea Mungu. Kwa hiyo, hebu tusomee kidogo hivi.
Amen. Amen. Kumtegemea Mungu kuna faida kama hizo ambazo tumezisikia, lakini ukisoma katika Yeremia 32 mstari wa 27 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno lolote nisiloliweza? Kwa hiyo Mungu anaweza kutibu hata msongo wa mawazo na shida zako ulizo nazo. Na ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu bado ni mwaminifu hata tunapopita katika magumu.
Yaani ni kwamba sisi waumini tunapata matatizo sawa na watu wengine, lakini tunao mlango wa kutokea.
Amen.